My beautiful subscribers, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu. Kama wewe ni mpya hapa, please usiondoke bila kusubscribe. Kama umesha subscribe, asante sana. Leo nimeletea video nyingine jinsi ya kuandaa keki ya vanilla. Ni rahisi sana. Kwa hiyo kwenye bakuli nimeweka sukari kikombe kimoja, ambayo sukari nimeisaga tu kwenye blender. Pia nitaweka margarine kikombe kimoja, na nimetumia margarine aina ya Prestige. Kwa hiyo nitaweka hapo vizuri kwenye bakuli, then nitaweka chumvi robo kijiko cha chai. Chumvi inasaidia tu kwa ajili ya ladha, ndio recipe yangu jinsi ninavyosema. Kwa baada hapo nitachanganya margarine na sukari vizuri kwa mkono, then nitatumia mashine. Hapa sijatumia mashine kwa sababu sukari nimeisaga, kwa hiyo ingekuwa ina peperuka, yani inasambaa. Kwa hiyo nitachanganya kwanza na mkono, alafu nitaendelea na mashine. Kwa baada ya kuchanganya vizuri, kama mnavyoona vimeshachanganyikana vizuri, yani vimeshikana vizuri sukari na margarine. Kwa hiyo nitaendelea kuchanganya na mashine. Kama mnavyoona naanza kuchanganya na mashine, mchanganyiko wangu ukiwa ni wa rangi ya njano na ni mdogo. Kwa ili kujua kama mchanganyiko wako uko tayari, lazima mchanganyiko wako ubadilike rangi uwe mweupe na utajaa. Yaani kadri unavyozidi kukoroga kwa mashine unajaa. Kwa hiyo nitaendelea kukoroga hivyo. Kama mnavyoona guys, umeanza kubadilika rangi kidogo na umeanza kujaa. Kwa hiyo nitachukua spatula tena nitatoa ambazo zinaruka pembeni, then nitachanganya, alafu nitaendelea na mashine yangu. Kwa hapa nitachanganya mpaka mchanganyiko wangu uwe mweupe na ujae mara mbili ya ulivyokuwa. Kwa baada ya hapa nitaanza kuweka mayai. Kama mnavyoona mchanganyiko wangu umekuwa mlaini na umekuwa mweupe. Kwa baada ya hapa nitaanza kuweka mayai. Mayai nitatumia mayai manne, kwa hiyo nitakuwa naweka moja moja mpaka mayai yangu yote yaishe. Kwa hiyo nitakuwa naweka yai moja, nachanganya, likishachanganyika vizuri kwenye mchanganyiko wangu, then naongeza yai lingine. Kwa hiyo nitakuwa nafanya hivyo mpaka mayai yangu yote yaishe. Mpaka kufikia hapa guys, kama umependa video hii, please usiache kulike, kushare na kucomment. Pia kama bado hujasubscribe, please subscribe, usiondoke bila kusubscribe, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Kwa hiyo nitaendelea hivyo mpaka mayai yote yatakapoisha. Baada ya hapo sasa nitaweka vanilla nusu kijiko cha chakula, nusu kijiko cha chakula, na nimetumia measuring spoon. Guys, ni muhimu sana kuwa na hizi measuring cups na measuring spoon nyumbani kwako, kwa sababu inasaidia sana wakati wa kupika vyakula ambavyo vinahitaji vipimo. Kwa baada ya kumaliza kuweka mayai, mchanganyiko wangu utaonekana kama hivyo, utakuwa mlaini kama lotion fulani hivi. Kwa hiyo baada ya hapo nitaweka unga. Unga nimetumia vikombe viwili na nimeweka baking powder kijiko kimoja cha chakula. Kwa baada ya hapo nitakuwa naweka unga kidogo kidogo. Hapa sitatumia mashine, nitatumia tu mkono. Kwa hiyo nitatumia hiyo spatula kuchanganyia vizuri. Kwa hiyo nitakuwa nachanganya unga, ukichanganyika naongeza tena unga mwingine, nachanganya mpaka unga wote utakapoisha. Kwa hiyo nitakuwa nachanganya hivyo vizuri. Tunaweka unga kidogo kidogo ili maana ukiweka unga wote kwa pamoja Utapata tabu kuchanganya, alafu utakuwa na vile vifundo vifundo. Kwa hiyo ndio maana naweka unga kidogo kidogo. Kwa baada ya hapo nitamalizia unga uliokuwa umebaki, then nitachanganya vizuri kabisa. Nitachanganya vizuri tu unga wangu kwa utaratibu mpaka unga wangu utakapo kuwa sawa. Then baada ya kumaliza kuchanganya vizuri nitaweka maji nusu kikombe, na yenyewe nitakuwa naweka kidogo kidogo na changanya. Nimeweka maji kwa sababu nimtengenezea hii keki hatumii maziwa, lakini kama unatumia maziwa unaweza ukaweka maziwa nusu kikombe, ama ukipata maji ya machungwa ni sawa, unaweza ukaweka. Kwa nitaweka yale maji nusu kikombe mpaka yaishe, then nitachanganya tu vizuri. Nitachanganya vizuri mpaka mchanganyiko wangu uchanganyike vizuri. Ukijaribu nyumbani usiache kunitag on Instagram, natumia Divah Cruz. Usiache kunitag kwenye picha zako, tumia Divah Cruz. Keki ni rahisi sana guys na ni nzuri, kama ukifuata process itatoka vizuri. Kwa baada ya kuchanganya hivyo, mchanganyiko wangu kama mnavyoona umekuwa mlaini kama lotion, yani hivyo. Kwa baada ya hapo nitaweka kwenye chombo changu cha kuokea, na kwenye chombo cha kuokea nimepaka mafuta, then nikanyunyuzia unga kwa juu, unga wa ngano ili isishike chini. Kwa baada ya hapo nitamimina unga wangu kwenye chombo changu cha kuokea, then nitaweka kwenye oven. Kwa nitatoa unga wangu wote kwenye bakuli kwa kutumia spatula, then nitausambaza vizuri. Baada ya hapo sasa nitasambaza vizuri. Nitasambaza vizuri kabisa kutumia hiyo spatula, then nitaipiga piga chini kama mnavyoona ili kutoa hewa, alafu nitaweka kwenye oven. Na kwenye oven nimebake kwa moto wa 150 kwa muda wa dakika 45, na baada ya dakika 45 keki yetu itakuwa tayari. Baada ya dakika 45 guys, keki yetu iko tayari kama mnavyoiona, imeiva vizuri, ni golden brown, haijapasuka. Guys, ni laini na ni tamu sana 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 sana, msiache kujaribu nyumbani. Na ukijaribu kama ukijaribu usiache kunitag on Instagram, natumia Divah Cruz, ama usiache kuniandikia comment hapo chini. Kwa hiyo nitaikata muone keki yetu ndani jinsi ilivyo. Guys, hii keki ni tamu sana na ni laini, yani ni laini. So nitawaonyesha ndani ilivyo kama mnavyoiona guys, imechambuka vizuri na ni laini kama sponge. Unaona, yani ni laini, ukiminya inarudi yenyewe, yani kama sponge. Kwa hiyo msiache kujaribu guys. Mpaka kufikia hapa, huu ndio mwisho wa video hii. Kama umependa video hii usiache kulike, pia usiache kusubscribe. Nawapenda sana. Until next video, bye bye.